Mtandao wa Watetezi wa Haki za Binadamu tunashukuru kuwa sehemu ya shughuli hii na wenzetu hawa mtandao huu wa taasisi za haki za binadamu barani Afrika tumekuwa tukifanya nao kazi muda mrefu pamoja na tume yetu ya haki za binadamu na utawala bora hapa Tanzania, tumekuwa tukiwa pamoja. Kwa hiyo tunashukuru kwamba tumefanikiwa kuwa na mkutano na mafunzo haya kama ya siku tatu hivi ambayo inahusisha taasisi mbalimbali za serikali ambazo zinagusa moja kwa moja katika masuala ya haki za binadamu. Ndio maana unaona leo zile taasisi zote nyeti zipo hapa, ofisi TAKUKURU, ofisi ya mwendesha mashtaka, polisi, taasisi zote zile ambazo zina vitengo vya haki za binadamu viko hapa kwa lengo la kukaa pamoja na kujadiliana kuhusu majukumu yao katika kulinda na kutetea haki za binadamu. Kwa hiyo azimio hilo la Marrakesh au Marrakesh Declaration ni azimio ambalo limeweka utaratibu mzuri wa kuwalinda watetezi wa haki za binadamu, lakini namna gani tume za haki za binadamu na asasi zingine za kiserikali zinaweza kushirikiana na watetezi wa haki za binadamu kulinda haki za binadamu. Tunafahamu kabisa kwamba ulinzi wa haki za binadamu, mwenye jukumu la kwanza la kulinda haki za binadamu kwa mujibu wa katiba na sheria mbalimbali za kimataifa ni serikali zetu na taasisi zake. Ndio maana tuna polisi, tuna mahakama na zingine zote. Lakini wakati mwingine jukumu hilo haliwezi kufanyika bila kuwepo kwa sisi watetezi wa haki za binadamu au asasi za kiraia. Imagine leo duniani kote asasi za kiraia hazipo au watetezi wa haki za binadamu. Nani ataweza kutetea watoto wanaobakwa kule vijijini? Nani ataweza kutoa msaada wa kisheria kule vijijini? Nani ataweza kutetea haki zote kwa ujumla, ziwe za kihuduma za msingi za kijamii pamoja na haki zingine ambazo zinahusu ustawi wa jamii? Nani ataweza kuzitetea kama watetezi wa haki za binadamu hawapo? Kwa hiyo tunajaribu kuonyesha kwamba ni namna gani tunapaswa kushirikiana kati yetu watetezi wa haki za binadamu na taasisi za serikali, hasa zile ambazo zinadili moja kwa moja na masuala ya haki. Ndio maana tunakutana hapa. Tunataka tuwaonyeshe kwamba kazi zetu zinategemeana na kila mmoja anaweza kuwa mtetezi wa haki za binadamu. Hata kama uko serikalini kule haimaanishi kwamba wewe sio mtetezi. Mtetezi anaweza kuwa mtu yoyote. Unaweza kuwa uko unafanya kazi polisi kuwa mtetezi, uko mahakamani kuwa mtetezi, uko TAKUKURU kuwa mtetezi, uko kwenye ofisi ya mwendesha mashtaka ukawa mtetezi. Ukiwa na vionjo vya haki za binadamu, kazi yako hiyo utaifanya vizuri sana. Kwa mfano ukiwa uko pale TAKUKURU, ukiwa unaheshimu na kulinda haki za binadamu, hautaweza kuendesha mashtaka yako kwa njia yoyote ile ambayo inamuonea mtu, bali utawatetea wale ambao kutokana na rushwa haki zao zinavunjwa. Ukiwa polisi, kama unalinda sheria za nchi na unaheshimu misingi ya haki za binadamu, utawatetea wale wote ambao haki zao zinataka kuvunjwa na watu. Kwa mfano, mtoto amepigwa au ni mtu ameenda mahali amemnyang'anya mtu mali yake kinyume na sheria, polisi anakuwa pale kwa ajili ya kulinda haki ya ule mtu kwa mujibu wa sheria. Kwa hiyo utaona kwamba kila mtu akisimama kwenye sheria, kwenye haki, kila mtu anakuwa mtetezi wa haki za binadamu, ili mradi tu kwamba wewe nia yako na moyo wako na utashi wako ukuambie kwamba hii ni haki. Mimi ni polisi na kwenda kumkamata mtu, ni kweli taarifa tumeambiwa kwamba amebaka, basi tufuate taratibu za kisheria bila kumuonea, kwa sababu kwa kukamata ule mtu utakuwa umemtendea haki yule aliyebaka. Unaona? Lakini ukienda kwa mfano ukabambika kesi ambayo haipo, unakuwa sasa wewe umekwenda nje ya majukumu yako ya kutetezi haki za binadamu, kwa sababu umekwenda kumkamata mtu na kumpa mtu kesi ambayo pengine hakustahiki kubakwa. Kushtakiwa mtu ni jukumu la kikatiba kwamba ukifanya kosa lazima ushtakiwe, lakini inakuwa inakiuka haki za binadamu endapo mtu atakamatwa au atashtakiwa kinyume na taratibu au pengine kwa kusingiziwa au kwa kubambikiwa. Na ndio maana tunasema wote wakiamua kufanya kazi, taasisi zote zikizingatia misingi ya kikatiba na kisheria na haki za binadamu, tunaamini haki za binadamu zitalindwa vizuri. Kwa hiyo katika mafunzo haya ya siku mbili tatu tutakaa pamoja na hiyo Marrakesh Declaration sasa imetoa mwongozo namna gani tunaweza tukaa pamoja na kama wadau wa haki za binadamu, watetezi wa haki za binadamu wa pande zote walioko serikalini na sisi tulioko huku nje, tuwe tunafanya jukumu letu ni moja, kwa sababu mwisho wa siku katiba tunayoitumikia ni moja. Ni katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Haki tunazozitetea ni hizo hizo ambazo wale walioko upande mwingine na sisi tulioko huku ni hawa wote. Haki za binadamu tunakuwa nazo kwa sababu tumezaliwa. Ukishazaliwa tu unakuwa nazo. Kwa hiyo hazijaletwa na sheria yoyote, hazijaletwa na katiba yoyote, zimekuwepo. Hizi sheria tunazoziona leo au katiba au sheria za kimataifa zimekuja tu kulinda, lakini haki tunayo siku zote toka dunia inaumbwa, tumekuwa na hiyo haki. Yaani alipoumbwa Adam na Hawa, kama tunaamini hivyo, basi ndio siku ile wanavyoumbwa wao ndio haki ya binadamu ilianza kuwepo duniani. Kwa hiyo hakuna mtu aliyeleta haki za binadamu akampa mwenzake. Hapana, haki za binadamu hupewi mezani. Haki za binadamu unakuwa nayo kwa sababu wewe umezaliwa kama binadamu.
Lakini hizi sheria na mikataba ya mbalimbali ya haki za binadamu zimekuja tu kuweka mazingira mazuri ya kuzilinda hizo haki, na ndio maana tunasema sasa tuziheshimu, kwa sababu serikali kwa mfano ikienda kule nje ina saini mikataba hiyo, sisi hatupo, lakini wanaokuja kutekeleza na kuzifuatilia na kuangalia kama zinafuatwa ni sisi watetezi wa haki za binadamu. Kwa hiyo huwezi ukafanya masuala ya haki za binadamu bila watetezi wa nchi yoyote ile. Hii ni eneo pana sana na tunahitaji tuwe pamoja. Kwa hiyo umeona tunasisitiza kwamba sisi ni wadau wakubwa sana katika kusaidia serikali yetu kulinda haki za watu wake, ni wadau wakubwa sana katika taifa letu kusaidia taifa letu na serikali kwa pamoja kuona namna gani tunafanya kazi kwa kushirikiana pale ambapo tunadhani serikali inashindwa kufika. Kwa mfano msaada wa kisheria. Msaada wa kisheria unatolewa nchi nzima, lakini na sheria ya serikali imetunga sheria, lakini wanaotoa ni sisi watetezi wa haki za binadamu. Hiyo kazi ilitakiwa ifanyike na serikali, lakini kwa kuwa serikali ina majukumu mengine mengi ya kitaifa, inabidi sisi ambao ni Watanzania tumetengeneza hizi taasisi tuisaidie serikali kufanya hivyo.